Mwendo ni ule ule tu. Mwendo ni ule ule tu. 5 kwenda mbele.
5 kwenda mbele.
Yes.
Kikosi kilichopo unaona kinatosha kabisa kuweza kuchukua taji hili la Mapinduzi au hamna time nalo?
Tunachukua kabisa. Tushaongeza nguvu sasa hivi tuna Okra pembeni kule.
Nani huyo?
Okra Magic.
Ameongeza nguvu.
Ameongeza nguvu, kwa hiyo uhakika tunachukua.
Watani zako jana wamecheza na wameshinda na mabao 3-1, ikiwemo pia nyota wao mpya amefunga goli la kwanza. Kwa upande wako nyota yule unamfahamu ni mchezaji wa aina gani?
Ni mchezaji mzuri, amecheza vizuri. Cheza vizuri. Na nafasi, kama atapata nafasi na imani atafanya vizuri.
Okay bwana. Tumezungumza na Wazanzibari wanasema kwamba Simba imekuwa ikisajili wachezaji lakini hawatumiki wachezaji wengi kutoka Zanzibar. Hii unadhani tatizo ni nini?
Unasema?
Wanasema kwamba wachezaji wengi kutokea Zanzibar ama vijana hawapewi nafasi ya kutosha kwenye kikosi cha Simba. Unadhani shida ni nini?
Shida mimi nafikiria kwamba ni mazoezi, kwa sababu mchezaji anapojituma kwenye mazoezi, mwalimu akamuona, basi lazima atampanga. Kwa hiyo na imani na yeye dogo kama atafanya mazoezi vizuri, mwalimu akamuona anafanya mazoezi vizuri, basi atapata nafasi na ataonyesha kipaji chake.
Matarajio yako kwenye mchezo wa leo?
Mchezo wa leo? Leo ushindi tu, kuanzia goli 5 kwenda mbele.
Kuanzia goli ngapi?
5 kwenda mbele.
5 kabisa.
Naam?
Kuanzia 5 kabisa.
Kuanzia 5 kwenda mbele.
Bwana sawa. Bwana mambo shwari?
Fresh. Fresh.
Mapema kabisa.
Mapema tu.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Matarajio yako kwenye mchezo wa leo ni yapi?
Ushindi.
Kwa kikosi ambacho unakiona cha Yanga, akina Dennis Nkane, akina Clement Mzize, unaiona Yanga ikitoa taji hili la Mapinduzi?
Naliona pia. Muhimu nguvu itaongezeka tu.
Kwamba vifaa vitakuja, kina Pacome watashuka.
Ndamuona Pacome ataongeza msaada.
Matarajio yako ulipoiona Yanga yako imekuja hapa visiwani Zanzibar, wewe ulijisikiaje? Yanga ilipokuja visiwani Zanzibar, wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri na nimepokea vizuri. Na tutaendelea tu kuiunga mkono.
Bwana, mmetengenezewa uwanja huu hapa, uwanja mzuri unavutia, lakini mbona idadi ya mashabiki wanaojitokeza viwanjani ni ndogo? Shida ni nini?
Shida tu kwa wao, lakini sio kama shida kwa nini, labda pengine mtu hapendi soka, wengine ndo nakuta kama, lakini kuta mtu mpenda soka nakuta nakuja uwanjani kwa kuipa timu yake sapota.
Matarajio yako sasa kwenye kikosi cha Yanga?
Matarajio yangu mie kufanya vizuri.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Bwana, mambo vipi?
Poa, mambo fresh.
Shwari? Mnyama kwenye foleni ya wananchi wakikata tiketi.
Hakika.
Unapenda mpira au umekuja kuisupport tu Jamus ambao ni wapinzani wa Yanga leo?
Mimi napenda mpira.
Unapenda mpira? Kila game upo.
Mimi ni mshabiki wa mnyama.
Mshabiki wa mnyama. Kila mechi upo, na leo ni Yanga dhidi ya Jamus ya Sudani Kusini. Kitu gani hasa ambacho kimekutoa huko ulikotoka mpaka kuja hapa uwanjani?
Mimi nafurahia kuangalia michezo yote, nini Simba, Yanga, nafurahia kwa sababu mimi mshabiki wa mpira, lazima uangalie kila mchezo unaochezwa.
Mchezo wa jana timu yako imeibuka na ushindi wa mabao 3-1. Kwa kile kiwango ambacho timu yako imeonyesha, unaona nafasi ya kutoa ubingwa wa Mapinduzi msimu huu?
Mimi nimefurahi kwa mchezo ule kwa sababu mchezo unatarajia na timu yako inavyocheza, ushafahamu. Unaweza ukafungwa dakika ya kwanza ukarejesha. Kama hivyo tumekuwa 1-1, tumerejesha nini? Tunashukuru.
Kiwango cha mchezaji mpya Karabaka ambaye jana ameingia akafunga, unakizungumziaje?
Amecheza vizuri. Yuko vizuri.
Kwa ninyi ambao mmeishi naye na mnamfahamu, labda Simba watarajie nini kutoka kwake?
Tunachoomba, tunataka kocha ampe muda tu kwa sababu yuko vizuri. Kwa sababu ampe nafasi acheze nini, amwangalie na kiwango gani, itakuwa vizuri, tutamuona vizuri zaidi.
Kwa ushindani wa namba jinsi ambavyo upo ndani ya kikosi cha Simba, unaiona nafasi ya Karabaka kuanza kwenye kikosi cha Benchika?
Inatakiwa apambane. Kama hajapambana hawezi kupata namba. Na Benchika yeye mwenyewe ashaongea, asema haangalii ustaa wa mchezaji anaocheza, anaangalia mchezaji anaocheza yuko vizuri. Kama yuko vizuri hawezi kupewa namba.
Wengine walikuwa wanasema kwamba Chama arudishwe kikosini, bwana Chama asipokuwepo biriani halipo.
Chama anajua mpira. Chama anajua mpira.
Na dirisha la usajili liko wazi, mara ukasikia ameibukia kwa majirani, utajisikiaje?
Chama hawezi kuondoka kwa sababu mkataba hajamaliza Simba.
Wanamsajili sasa, wanaweka pesa.
Ya?
Wakiweka pesa wamsajili na kwa.
Akiweka pesa bora anaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Na nyinyi mko radhi aondoke, yani moyo mweupe.
Hatuko lazi kwa sababu yeye mwenyewe inategemea na kiwango atakachoweka cha pesa. Kama akiangalia huku upande huu na mrakizi ibidi aondoke.
Okra bwana ameibukia upande wa pili, nyie mmemwacha, wenzenu wamemchukua. Hii unaizungumziaje?
Okra ni mapenzi yake mwenyewe.
Anaipenda Yanga?
Anaipenda Yanga.
Kumbe anaipenda Yanga.
Anaipenda Yanga.
Kwa hiyo wewe unadhani labda watani zako hapo, hebu tuzungumze kwanza siri siri hapa, watani zako vipi, wamelamba dume au imekuwaje?
Wataangalia wenyewe, kocha wao atamwangalia kuwa anajua mpira huko vizuri.
Wewe unavyomuona.
Anajua mpira.
Boli analijua.
Boli analijua.
Boli limo pale.
Limo.
Semaji lako la kafu liko hapa, na sikia sasa hivi mnamuita semaji la FIFA.
Uko vizuri semaji yetu la kafu.
Semaji la kafu.
Uko vizuri.
Labda mkikutana naye hapa kwa mfano kama kwenye vijiwe vyenu, kwa sababu amesema kwamba atatembelea kwenye vijiwe vyenu, mtamwambia nini?
Hayo unamwambia azidi kupambana, kuhamasisha nini mashabiki, maana kama msemaji kama hahamasishi mashabiki hawezi kwenda uwanjani, kuja uwanjani kama umefungwa. Lakini timu yako kama ikifungwa unatakiwa ujikaze uende kuangalia mpira. Maana kama mzazi ukizaa mtoto yani ukizaa mtoto akifa usije ukasema siwezi kuzaa, lazima utazaa tena.